Sheria ya makosa mitandaoni ya mwaka 2015 ni sheria mahususi ambayo imetungwa kwa ajili ya kuratibu matumizi ya mtandao. Tunajua matumizi ya mtandao katika nchi nyingi za Afrika na duniani kote imepanuka sana. Kwa hiyo sheria hii imeletwa kwa ajili ya kudhibiti na kuratibu matumizi ya vyombo hivi vya teknolojia ya habari. Kwa mtazamo chanya zaidi kwamba yameleta mapinduzi makubwa kiuchumi, kijamii. Watanzania wanatumia vizuri. Wapo Watanzania wanaotegemea mitandao kwa ajili ya kuingiza pesa zao kila siku. Sasa hivi utakuta wapo wataalamu wengi wanatumia hii mitandao kwa ajili ya kutangaza bidhaa mbalimbali za makampuni, taarifa mbalimbali za serikali, watu binafsi, biashara ndogo ndogo zimekuwa zikifanyika kwenye mitandao. Kwa hiyo Watanzania wamenufaika sana. Yapo madhara, tunaona mitandao hii inatumika kutukana viongozi, kutukana wananchi, raia kwa raia wenyewe. Kwa kweli Mtanzania anahitaji kujifikiria na kujiuliza maswali mara mbili mbili kabla hajatumia iko chombo chake cha mawasiliano, kwa sababu kama unavyofahamu, nia na madhumuni ya kuwa na mawasiliano ni kuendeleza uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza. Sasa anatakiwa kujiuliza kwa sababu ya sheria na vifungu vilivyopo kwenye hii sheria. Ni vifungu ambavyo kidogo kwa upande mmoja ama mwingine vinanyima sana haki za binadamu. Kwa mfano, hauruhusiwi kutangaza taarifa zozote ambazo huna uhakika nazo. Lakini pia sheria hii imeandikwa kwa lugha ambayo inategemea utafsiri wa mahakama ama vyombo vingine vya kulinda sheria, kwa mfano jeshi la polisi. Havina maelezo ya moja kwa moja ambayo mtumiaji wa kawaida anaweza akaelewa nini kilidhamiriwa hapa. Mathalan, kuna kifungu ambacho kinazungumzia kwamba mkusanya taarifa na mtoa taarifa wote wana makosa. Vifaa hivi vya mawasiliano vinatunza vitu vingi sana, nyaraka nyingi sana, nyingine ni binafsi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine vinamnyima uhuru huyu mtumiaji wa hivi vyombo, kwani vipengele hivi katika sheria hivyo kidogo vimeonekana vinavunja haki za binadamu, hususan ile haki ya ubinafsi, right to privacy. Kila mtu ana haki hiyo ya ubinafsi, na hivi vyombo vina taarifa nyingi ambazo ni binafsi, na kama unavyojua taarifa binafsi za kimtandao zikitoka ni rahisi kusambaa kwa haraka sana.